Hujambo msikilizaji, natumai kwamba hali nzuri pale ulipo. Mie mzima, mafua tu, lakini ni mambo madogo jamani. Natumai pale ulipo hali yako nzuri. Karibu sana katika kipindi cha Kenya Leo, kila Alhamisi kuanzia mwendo wa saa 1 na dakika kadhaa juu yake, baada ya taarifa zetu za saa 1 hadi mwendo wa saa 2 unusu tunazungumzia siasa, maendeleo, ugatuzi na masuala mengine kama hayo. Na leo nina bahati sana studioni kuwa naye mzee wangu, rafiki yangu, profesa anaitwa Macharia Munene. Asante sana profesa kutenga nafasi kuwa nami hapa studioni. Naomba kwa heshima nikukaribisha. Karibu sana profesa.
Asante sana, nafurahi kuwa hapa.
Hali namna gani?
Si kubaya sana, kungekuwa kuzuri zaidi lakini kwa hivyo si kubaya sana, ni hali si mbaya sana.
Okay.
Shwari.
Happy Jamhuri Day.
Happy Jamhuri Day.
Anything to celebrate about?
Well, at least we have a day off from work. Nothing else. And no, it's a good memory. Whether watu wana furaha hawana, hiyo na mambo ingine. Lakini ni ule ukumbusho Kenya ilitoka wapi na kwa nini ilitoka huko na iko wapi miaka hiyo yote. Kuna mambo machache mazuri ambayo yamefanyika na kuna mengine ambayo yangekuwa mazuri. Ni hivi vile kama wakati huo kulikuwa na mambo manne ambayo yalikuwa yakishughulikiwa. Yale yanajulikana sana ni matatu: kumaliza ugonjwa, ujinga na umaskini. Hayo matatu. La nne lilikuwa kujenga taifa. Maana kutoka siku za ukoloni hakukuwa na taifa. Na wakati Mwingereza alikuwa akiondoka, alihimiza sana ukabila. Mpigane nyinyi watu, tukiondoka mpigane, muonyeshe hamfai kuwa taifa. Sa waliopokea mamlaka, shughuli yao ile kubwa zaidi ilikuwa kujaribu kuunganisha watu kujenga taifa. Eh? Ili watu wasahau ati huyu ni Mdigo, mwingine ni Mpokot, mwingine ni Msomali, mwingine ni Mjaluo na mwingine ni Mbaluya au alafu navunja hizo, alafu nasema ni Maragoli.
Naam, naam, naam.
Na Mkalenjin, alafu hapana, si Kalenjin, kuna Munandi na Mtugen. So mambo kuhimiza mambo kama hayo, unajua hiyo sana ya kufanya watu wafikirie si wamoja. Hiyo ilihimizwa sana miaka michache kabla ya uhuru, na ilikuwa nia ya kutenganisha watu ili watu waanze kusema mzungu alikuwa mzuri. Hiyo ilikuwa nia. Sasa ile serikali ilikuja, shida moja ilikuwa kuondoa hizo fikra za mzungu ili kila mtu ambaye yuko katika nchi ya Kenya ajihisi ni mtaifa wa Kenya. Eh? Kulikuwa na nchi ambayo inaitwa Kenya, lakini taifa la Kenya hiyo ni mambo ingine.
Na tutakuja hapo hapo, utakuwa unatueleza iwapo na unadhani kwamba kama taifa tumeweza kujenga kweli taifa, kama nchi tumeweza kujenga taifa, utakuwa unaniambia hilo. Lakini labda nimkaribishe vile vile mgeni wa pili, anaitwa George Amboka. George Amboka ni mwenyekiti wa shirikisho la vijana. Sasa niliweza kumtafuta kimakusudi ili tuweze kuwa na mazungumzo kwa pande zote mbili, kizazi cha vijana na wale ambao kidogo labda wamekuwepo kwa muda mrefu zaidi kutuliko. Bwana Amboka, karibu sana katika kipindi hiki na Happy Jamhuri Day.
Happy Jamhuri Day. Ya shukran za dhati kwa kunialika hapa niongelele maneno ya vijana na nchi yetu kijumla. Na nafikiria tulipofika, nimesikia ukiuliza swali kama kuna mambo ambayo tunaweza sherekea Ya, mimi nitasema kama taifa kuna majuto mengi kuliko sherehe.
kama taifa. Naam.
Ya, na tukiendelea hivyo Itachukua muda sana kusimama kama nchi ama kama taifa. So kwa sasa hivi nikiongelea pande ya vijana, utapata vijana wengi wanahangaika sana. Kulingana na takwimu, our institutions huwa zinatoa wanafunzi ambao wamehitimu karibu 800,000 to milioni 1.5 kila mwaka, lakini uchumi wetu ama our economy can only sustain 200 per year, 200,000 per year. So utapata wanafunzi ama wale ambao wamefuzu karibu 800,000 kila mwaka wanabaki bila kazi. Hapo sasa ndipo tunakuja, maanake ukiangalia serikali yetu ya sasa hivi imeanza kupeleka watu nje. Au vijana ukiwaangalia vizuri, wengi wao wametoka kwa familia ambazo hazijiwezi. Lakini sasa hivi ndio serikali inakuja na swala ama maelekezo kwamba wanajaribu kusaidia hao vijana, lakini umesikia Mutua juzi akisema lazima walipe pesa ndio waende. So sielewi utasaidiaje vijana wenye hawana kitu, wametoka kwa familia ambazo hazijiwezi, na bado unawaambia walipe pesa ndio waende nje. So unapata hayo ndio masuala ambayo tunaangalia haswa kama Kenya Youth Federation, ambayo mimi ni national chairperson, kwa sababu tunaamini ya kwamba bado nchi yetu ina nafasi za kuimarisha haswa katika uchumi, kwa sababu utapata kwamba hatukuzi nchi. Sisi kuchukua hawa vijana kuwapeleka nje na ukilinganisha na kuwaanzishia biashara humu ndani ndani, utapata kwamba nchi itanufaika vyema wakibaki ndani kuliko wakienda nje. Manake wakibaki ndani, ukiwekea kijana biashara moja, hiyo biashara moja itaandika vijana watatu ama wanne. Lakini ukibeba mmoja upeleke nje, huyo peke yake ndio atanufaika. Na vijana wengi utapata wakienda nje hawataki kuregea. Manake hakuna usalama nyumbani. Ni kama umetolewa kwa kichaka umepelekwa kwa nyumba mzuri, utarudi kwa kichaka kweli?
Ngumu kidogo.
So unapata wanatuumiza.
Lakini gentlemen, Professor Macharia pamoja na Bwana Mboka, are we also not being too hard on ourselves? I mean, as a country, zungumzia safari ya demokrasia, multi-party, multipartyism. Sasa hivi tuna demokrasia fulani, tuna uhuru kwa mfano wa nyinyi kuzungumza mnavyozungumza sasa hivi, labda hilo halingefanyika miaka kadhaa iliyopita. Tuna katiba ya mwaka 2010 ambayo ni tamanio tu kwa baadhi ya mataifa. Taifa jirani kwa mfano mojawapo, najua wamekuwa na hizo harakati za kubadilisha katiba, mpaka sasa bado hazijaweza kutimia. Na baadhi ya watu ambao wamepata nafasi ya kuzuru mataifa mengine watakwambia kwamba hili taifa la Kenya ni bovu tu wakati uko hapa. Ukikwenda katika mataifa mengine ndio unakumbuka, oh, kumbe nyumbani kweli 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 kuzuri, Kenya nzuri. Wakati tunaanza kuonesha kwamba tunajuta, Profesa Macharia, Mboka, mimi hapa na rais amelitaja ile, nitacheza sauti muda mchache uliopita. Are we not being too hard on ourselves? Profesa Macharia.
No. Kwa sababu kama mambo yanaenda kombo, useme yanaenda kombo. Ni kweli ukilinganisha Kenya na nchi zingine bara Afrika na penginepo, Kenya huonekana iko kwa hali nzuri zaidi. Hiyo ni kweli. Na ukienda mahali pengine uone vile mambo yanaenda na shida zilizoko, nasema nashukuru Mungu.
Heri kwetu.
Heri kwetu.
Naam.
Hiyo ni kweli. Lakini hivyo sikusema ati kama mambo yanaenda kombo, ati kwa sababu mnafanya vizuri kuliko wengine unyamaze useme ati ni vizuri. Na kuna hatari wakati huu ya nchi hii kurudi hizo nyakati umeguzia kidogo, ambapo uhuru wa kujieleza hakuwako. Na wengine wanakumbuka wanasema, sasa maana kuna hatari ya kurudi huko, ndipo unasikia watu wanasema, muongee.
Kabla hakujafanya nini, Kujaribika zaidi.
Hakujaribika.
Maana kunaonekana kunaharibika. Na ndipo watu wengi wanaanza kusema si kuzuri. Na kutuambia ati Kenya ni kuzuri kuliko Somalia.
Naam.
Hiyo sikusema kitu.
Naam.
Hiyo sikusema kitu. Au kama hata kutoka Ethiopia si kitu. Unajua watu wa Ethiopia saa zingine wakitaka kuongea wanakujaga Kenya. Wanaongea hata sikutoa press statement.
Wanakuja wanatoa press statements wakiwa huko. Naam, naam.
Wanakuja kuongea mambo yao hapa. Alafu wanarudi.
Naam.
Hata si statement. Na tuliona wa Kongo walikuja hapa wanapiga kelele alafu wana
Naam, naam.
hivyo ni hapo ni kweli. Lakini si majuzi tumeona nini? Watu kutoweka. Na hiyo si kitu kizuri.
Naam.
Tumesikia sijui nini nini nini. Watu wanakufa na hawajulikani wamekufa namna gani. Wengine wanakutwa kwa mtaro mahali fulani. Alafu nauliza ni nini inafanyika? Na kuna hii kesi ya huyu mwanasiasa wa Uganda Kizza Besigye.
Naam.
Mtu kama huyo anaweza kutoweka namna gani? Alafu tunasema hatujui. Na kama ni kweli hatujui, na inawezekana. Hiyo ni kusema hakuna usalama nchini, si ndio? Ikiwa serikali haikujua ati kuna watu wanateka wengine nyara, mtu kama huyo, na tukubali haikujua, hivyo ni kusemaje? Hakuna usalama, si ndio? Hiyo si ndio? Ni kusema hivyo. Basi ni nini nzuri? Ni kusema tulifunga macho au hatukujua. Hiyo si picha nzuri, ndivyo nasema, nataka kujua. Na si huyo peke yake, kuna wengine.
Kuna mengine. Naam.
Yeah. Basi picha ile ambayo inajitokeza ni kuonyesha ati kuna mambo ambao hayaendi vizuri, na wale watu husika wana jukumu la kusema kuna shida hapa, turekebishe kabla kujaharibika. Yeah.
Bwana Mboka, wengi wetu tuna wepesi wa kunyoosha kidole cha lawama kwamba rais ametuangusha, mbunge ametuangusha, seneta ametuangusha, wengine hadi wanaandamana dhidi ya gavana katika maeneo mengine na kadhalika. Lakini mwisho wa siku wanasema unaponyoosha kidole kimoja vinne basi vinarejea kwako. Unadhani kwamba sisi kama wananchi vile vile tumefeli? Kwa sababu mwisho wa siku ni sisi tunachagua hao viongozi. Na nakumbuka kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 IEBC, I mean EACC iliweza kutoa ilani ama ushauri, kasema kwamba watu idadi fulani hawafai kuchaguliwa katika uchaguzi kutokana na masuala ya mwenendo. Lakini baadhi ya watu hao sisi tunaamua tutakupigia wewe kura, hata kama wamesema tusikuchague, tutakuchagua. Kisha mwaka mmoja tunaanza kulalamika na kunung'unika. Unadhani kwamba sisi wapiga kura ama wananchi vile vile, iwapo kuna hali yoyote ya kudorora, tumechangia katika kudorora huku?
Ya kidogo mimi nitaanza na kusema kwamba ukiona bodi kama EACC ikipeana athari kwamba mtu fulani na mtu fulani hatakikani asimame, kwa nini anapatikana kwa debe?
Yes.
So hilo kwanza, hilo ni swala tunatakana tuangalie, kwa sababu hiyo ni institution ya government, ina oversight another institution of the government. So hao watu kujipata kwa debe, hilo ni swala lingine tofauti na mwananchi. La pili, tuangalie kwa nini ni nini kinafanya viongozi wetu wanapita kura, haswa Kenya. Ukiangalia Kenya, watu wengi wanatumia pesa. Na tuko na shida kama vijana, kama wamama, almost 80% ya nchi hii watu wanaishi maisha ya upweke.
Naam.
So watu, viongozi wakikuja na pesa, pesa mingi, na huyu ni mtu hajaonekana kabisa hapo, ameishi Nairobi miaka yake yote, amekuja huko so anataka kura. Utapata watu wengi wanazubaishwa na pesa. Manake Ukiangalia manifesto ambayo viongozi wetu wanakuja nazo, mimi huwa nasema kama manifesto ingekuwa policy, Kenya hii ingekuwa mbali sana. Lakini mtu anakuja na manifesto mzuri sana, ukisikiliza kweli unaona hii hata kama nitakula pesa yake akifanya haya nitafanya nini? Nitakuwa sawa. Lakini wakisha ingia kwa kiti wanageuka. Kumbe walikuwa mbuzi na ngozi ya mbweha.
Naam.
So watu ambao ni wakulaumiwa ni viongozi.
Naam.
Manake hakuna mtu uchagua kiongozi mwenye anajua hata msaidia. Yes.
Naam. Msikilizaji, usisahau una nafasi ya kuchangia gumzo hili. Mabingwa ambao wapo hapa studioni, Profesa Macharia Munene ambaye ni mwanahistoria na vilevile mchambuzi wa masuala ya kisiasa, na vilevile kando naye ni naye Bwana George Amboka ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa Federation ama shirikisho la vijana nchini Kenya. Tunazungumzia hali ya taifa, Jamhuri Day ndio hii, hotuba zimetolewa kweli kweli, lakini hivi nchi iko katika mkondo gani? Na ni swali ambalo nitakuuliza nawe vile vile msikilizaji, unadhani kwamba nchi ya Kenya ipo katika mkondo gani? Unadhani kwamba tuko katika barabara nzuri ama kidogo hali si hali? Zungumza nasi kupitia 0719012700, 0719012700. Bila shaka kipindi ni kipindi cha Kenya Leo. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Nirudi kwa Profesa Macharia. Mbona hali hii ya Wakenya kumakinikia haki zao, kumakinikia utendakazi wa serikali, mbona hali hii imefanyika wakati wa hatamu ya Kenya Kwanza? Na kuuliza swali hili kwa sababu Rais William Ruto anaonekana kuwa frustrated man. He feels alikuwa na manifesto wakati wa kampeni, Wakenya walijua katika ile manifesto kwamba kuna housing kwa mfano, walijua kwamba kuna universal health coverage, haya mambo ya SHA yalikuwa katika manifesto ya Kenya Kwanza, lakini anapotaka kuyatekeleza inakuwa sasa ni hali ya mahakamani, kidogo kidogo maandamano, kidogo kidogo mitandao ya kijamii. Na amelizungumzia hilo leo hii, anasema kwamba mengi ya mambo haya, mama nyingi za pingamizi ambazo miradi ya serikali imekuwa ikipata inatokana na ameita fake news. Unadhani kwa nini wakati wa Kenya Kwanza ndo the going has become so tough?
Unajua lazima ajitetee. Na si vibaya kujitetea.
Naam.
Na mtu akijitetea si kusema ati yeye ndio yuko na haki. Ana haki ya kujitetea, lakini hiyo si kusema ni haki.
Naam.
Na si serikali ya Kenya Kwanza ambayo imeanza kupata maswali kama haya. Ilianza zamani. Enzi za Moi. Watu walisema kuna kasoro hapa, mambo nchi inaharibika tukiona. Eh? Na kama inaharibika tukiona, lazima tuseme nini?
Tuseme.
Tuseme siku nzuri. Huu ubaya ambao tunauona badala ya kuzidi uondoke.
Naam.
Ndipo saa kama kule kupigania mfumo wa vyama vingi. Ulikuwa msukasuko na watu wengi walitaabika.
Naam.
Lakini ilifanyika. Maana watu walisema hapa kuna shida. Na hata wakati wa naye Moi alikuwa akisema mbona mnaniuliza, mnauliza nini? Na mnaona vile najaribu kufanya vizuri kuwatetea. Lakini matokeo yake ilikuwa si mema. Na ndipo watu wakasema hapana. Tubadilishe mwenendo. Hata kama una vile unasema ni vizuri, unafikiria unafanya vizuri, matokeo yake si mazuri. Hata wakati Moi aliondoka baada ya muda fulani, Kibaki akaingia. Hata Kibaki naye hakuwa na furaha. Si alisukumwa eh? Alisukumwa.
Naam, naam.
Mpaka sasa wakashikana wakatengeneza nini katiba ile 2010. Na Kibaki akafurahi sana akisema nimewapea katiba mpya, sikiza nani nani. Alafu ukiangalia hiyo katiba utapata nini huko ndani? Utakuta vipengele ambavyo vinakosana ndani yake. Hapo nimesikia mmeguzia ati tunachagua watu wachafu. Na hata kama tumeambiwa Lakini katiba yenyewe imesema huwezi kataza mtu kusimama kabla hajahukumiwa na akarudisha apili ikakataliwa. Kwa hivyo katiba hiyo yenyewe inakubalia mtu kama kufanya nini?
Kuwania.
Yeah.
Na ikiwa atakuja na afanye watu wamsikize, hiyo ni haki yake. Lakini shida ambayo iko sasa ni kwa wananchi wapiga kura wenyewe, wasomeshwe, wajue ati mtu aina fulani hafai, hata kama na fedha. Na unajua viongozi ni watu wa aina tofauti kuliko wengine. Wanapenda watu ambao ni hawajui chochote. Kutojua ni kitu kizuri sana kwa mwanasiasa, maana tukupotosha hapo ukiona tu, na ndipo sasa ndio nasikia mtu ni mkora, alafu wakati wa uchaguzi amejitokeza anaonekana kama yeye ndio malaika wa leo, alafu anapita. So katiba ile ambayo tulipitisha iko na vipengele fulani ambazo labda zinafaa kuchunguzwa tena. Na ukiangalia wale ambao walitengeneza hiyo katiba, viongozi wa ambao walikuwako walikuwa wanaangalia manufaa yao, ati hapa labda mimi ndio nitaingia, au hapo tutazuia fulani hapo. Na ukiona walilenga sana mahakama, maana wakati ilipitishwa upande mmoja wa serikali ambao uliingiliwa upesi ni mahakama. Haya mengine yalikuja baadaye. Lakini mahakama, Chief Justice akaondolewa. Na inaonekana kama tunaelekea pande hiyo kidogo. Watu wengi wanaanza kulenga mahakama kama ina kasoro kidogo hapo na pale. Hiyo inaendelea. Sasa wakati wa Uhuru wakiwa na Ruto, si hata walikuwa wanaulizwa maswali mpaka Uhuru siku moja akasema, mnataka nifanye nini?
Naam, nakumbuka.
Hivyo ni kusema hata yeye alikuwa amesukumwa. Kwa hivyo haikuanza na hii serikali.
Naam.
Wananchi kuuliza maswali haikuanza na hii. Labda tofauti iliyoko ni kunaonekana kama hii serikali ya Kenya Kwanza makosa yake imezidi. Utaratibu hauko. Na kama hakuna utaratibu ambao unafikia kile kilengo ambacho kinafaa, watu wengi wanauliza maswali ya.
Naam.
Wanauliza nini kunaendelea. Kuna picha ambayo inaonekana ambayo si nzuri, na hata kama Rais Ruto anajaribu kujitetea haionekani vizuri. Kama saa nchi inaonekana imepoteza ile wazungu wanaita nini, sovereignty. Kujiamulia. Imepoteza. Kunaonekana kama sasa kuamua nini litafanyika nchini linatoka pande zingine. Sijui sasa kama utaita Bill Gates, utaita IMF,
Naam.
Saa kama sijui Senator Ledama huyu wa Narok alinichekesha siku nyingine juzi, majuzi tu. Alisema ng'ombe zake hazitadungwa na kama zinataka kutoa harufu zitoe.
Anakinzana.
Na pale pale Profesa Macharia, nikija upande huu wa Bwana Mboka, na labda hata kabla nije kwako tusikie sauti ya rais kidogo kwa sekunde 35, alafu nije kwako.
I declare my unswerving faith in the ability of our people to interrogate policies and hold the government to account. This is the essence of democratic freedom, a civic duty for citizens, a responsibility for leaders, and a necessary imperative for our success and progress. In the face of undeniable evidence, skepticism must give way to confidence, and we must reject the deceptive embrace of disinformation and fake news.
Ameonyesha mara kadhaa kwamba anaonewa Rais William Ruto, na tukijaribu kuangalia kipindi ambapo aliingia mamlakani 2 years ago, wakati aliingia mamlakani rais alianza kwa shinikizo kubwa kabisa, bei ya petroli, dola, tunajua mahali dola ilikuwa, tunajua mahali mafuta na petroli ilikuwa, bei ya bidhaa, vyakula pale nyumbani na kadhalika. Bado in the same 2 years Kulikuwa na maandamano makubwa tu hadi vijana wakaingia pale katika bunge ambayo bila shaka ni taasisi ambayo ina heshima zake, na hilo hatujaliona likifanyika kwamba vijana wanaandamana hadi wanaingia bungeni. Na akakumbana na "Ruto must go" slogans chini ya miaka 2 tangu kuchaguliwa. Unadhani kwamba rais ana sababu za kutosha kuhisi kwamba anaonewa? Amekataa hilo Profesa Macharia Munene, lakini wewe kwa maoni yako unadhani kwamba enyewe 2 years tayari kumekuwa na haya mambo yote, unasemaje kuhusu hilo?
Ya mimi mwenyewe vile nimekaa hapa, mimi nilipigia Rais Ruto kura na nitakwambia kuna marais wawili.
Unajutia uamuzi huo, lakini kabla uendelee?
Kwa sasa siwezi jutia kwa sababu niliufanya, so ni kuangalia vile nitaurekebisha wakati ujao, kwa sababu kuna marais wawili, huyo ni Rais Mwai Kibaki na Rais William Ruto.
Kwa hivyo unajutia. Kwa hivyo unajutia, naam.
Hao ndio marais wawili wenye walipigiwa kura vyema na roho moja kwenye nchi hii tangu ianze. So utapata kwamba vile Rais William Ruto aliingia kwa kiti, watu walikuwa na matarajio mengi sana, haswa vijana. Manake ungemuona alipokuwa akizungumza hapo nyuma akikampeni, watu tuliamini kabisa, wengine tulijitolea pia tukamsaidia campaign. Mimi nakumbuka nika campaign Kisumu kabisa, ndio tulikuwa na upinzani, lakini nikang'ang'ana kabisa kwa sababu niliamini akiingia kwenye kiti kidogo atabadilisha nchi hii. Nikirudi nyuma kidogo, unajua ni vizuri kukubali. Ukisikia watu wanaanza kuongelea kitu, wacha kupingana. Serikali hii ina makosa moja, manake haikubali ukweli. Ukweli unasemwa, lakini wao bado wanapingana. Ukiangalia ministries hazifanyi kazi vile inahitajika. Utapata rais anaongea vitu mingi kuhusu ministries kuliko minister mwenyewe. So tuna shida kama serikali. Kitu cha pili, haya maneno ambayo imepata hii serikali, utapata ni maneno ambayo yamekuwa yakirundika kutoka serikali hadi serikali. Manake ukiangalia nchi hii kidogo vijana wamechelewa kwenda kwa streets kwa sababu hii ni nchi ambayo kila Mkenya ni mzalendo dhabiti, ni mzalendo dhabiti kabisa. So apart from wao kwenda kwa streets, utapata wamekuja wamenyamaza, bado wanajaribu kung'ang'ana, lakini wanang'ang'ana wakienda wapi? Ndio maana unaona watu kama sisi tunakuja chini, tunasema badala ya kwenda street, kwa sababu mimi pia nilikuwa huko, lakini badala ya kwenda huko ni wakati mwafaka sisi wenyewe kujitia jukumu na kujaribu kutafuta namna za kuimarisha uchumi wenyewe. Manake tukianza kutegemea serikali, we umeona maneno ambayo imefanyika after, baada tumeenda street tukarudi, wakatoa cabinet, tukadhani wanabadilisha, wakarudisha wale wale watu na wakachukua mtu ambaye watu wengi walikuwa wanafikiria ni mtetezi wa watu, wakamuingiza kwenye serikali. Sasa hivi amegeuka, ni sasa amekuwa sumu hata kwetu. So ukiangalia maneno kama hayo unakuja kugundua kwamba hakuna mtu atasimama kiti achaguliwe awe mzuri. Manake kila mtu tunafikiria ni mzuri, akishapata kiti ni kama hiyo ofisi ina shetani.
Lakini rais anasema kwamba, na niliona naibu wake pia akilitaja, gavana wa Nairobi pia akilitaja, na hata wana upinzani wanalizungumzia hilo, profesa, wanasema kwamba tunaleta nchi pamoja, ndio broad based government. Wapinzani wa hiyo wanaita bread based government. Labda tutalizungumzia hilo muda mchache. Tuzungumzie na labda kwa sekunde 30, Bwana Mboka, kwa sekunde 30, mahali huyu bingwa amemalizia kwamba rais anakuja anazindua mradi, anatoa ahadi, anasema barabara ya kutoka wapi kwenda wapi itajengwa, kwamba wakulima sijui deni gani sijui litalipwa, ili hali Fedha hizi hazipo katika bajeti ya mwaka wa sasa wa kifedha. Inanirudisha katika swali ambalo nilikuuliza awali. Wakati mimi napiga makofi, huoni kwamba mimi pia nina taabu kama mwananchi? Wakati naahidiwa ili hali haupo katika bajeti mradi ule, na hamna fedha ambazo zimetengewa mradi ule, na tunaelewa kwamba mradi wote ule lazima pawepo bajeti ya kuweza kushughulikia mradi kama huo. Kwa hivyo wakati rais anapanda juu ya gari anaahidi, tunapiga makofi. Huoni kwamba sisi sote, rais na sisi pia tuna changamoto hapo?
Unajua rais ni mtu ambaye anaaminika, na maneno ya rais wa nchi yoyote, rais akiongea kitu, wananchi kama sisi lazima tumuamini. Swala la pili utapata akishasema hivyo tena atakuja vile ameongea leo anaanza kusema kuna misinformation, kuna watu wanamtafuta maneno, ili hali yeye mwenyewe Yeye mwenyewe ameenda pale akazindua mradi, akapeana paka siku na muda wa kumalizia.
Watu wana pepo.
Lakini sasa muda huo umepita, watu wanaanza kuongea, watangazaji wanaenda kuchukua taarifa mbalimbali, anaanza kuna watu wanamtafuta maneno. So ni nani anatafuta nani maneno kama sio yeye mwenyewe? Basi anajichimbia kaburi.
Profesa Macharia Munene, mmesema kwamba taifa ndio kuna ufanisi hapa na pale ambao umeweza kuafikiwa tangu tupate uhuru, lakini haliendi vizuri kulingana na kila dalili. So what are we supposed to do? Rais anafaa afanye nini iwapo na ana uwezo wa kuweza kudhibiti meli hii? What should happen?
Shida moja ambayo rais yako nayo ni kwa sababu amewacha kuaminika. Na haaminiki kwa sababu anaonekana haajibiki. Kukosa kuwajibika kunaleta kutoaminika. Na kiongozi yoyote ambaye amefika kiwango cha kutoaminika yuko shida. Sasa naweza fanya nini ili watu warudi kwa ile hali ya kumwamini? Ati akisema jambo linatimika na watu wanaona ni kweli hapo pamefanyika. Maana tumefika mahali kama vile mwenzangu amesema Mboka hapo, anaenda anazindua mradi ati siku hii itafanyika.
Wangapi wanataka barabara, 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 barabara.
Alafu siku hiyo ikifika wanaangalia ilienda wapi? Basi mambo kama hayo inafanya aonekana kama ni muongo. Na ni kitu kibaya sana kwa kiongozi au kwa nchi kusemekana ati ni nchi ya uongo. Na ikifika hapo ati hakuna mtu anaweza amini lolote ambalo linasemwa na viongozi, basi hapo hakuna nchi ambayo inaenda vizuri. Anaweza fanya nini ili watu waanze kumwamini? Labda aajibike, aanze kuwajibika. Na wale washauri ambao wako nao wengine hawafai kuwa hapo, si ndio? Maana wengine wanadhaniwa ni wezi. Ndio viongozi wa ufisadi. Juzi tuliambiwa na koti ya New York ati kuna watu fulani ambao ni mashuhuri ambao wanasemekana nini, walihusika kwa ufisadi wa kiwanja cha ndege Yeah.
wa Adani.
Sasa ikiwa ni hivyo, wanafanya nini serikalini? Ikiwa ni hivyo, lakini mtu anaweza sema lakini hawajapelekwa mahakamani nini nini nini, vitu kama, kuna mambo kama hayo. Kuna mambo mengine labda yanafanyika ambayo hayana uwazi. Shida hii ya Adani ilikuwa tu hakukuwa na uwazi, na ndio watu wakapiga kelele sana. Unawezaje kupeana uwanja wa ndege kwa mtu hatujui? Unawezaje kupeana stima nchi yote kwa mtu
hatumjui?
Hatujui. Ukichunguza sana unaona huyu ni Muindia, wanashirikiana na serikali ya India. Hivyo ni kusema ati Mnapeana vitu vyenyu vyote kwa India. Na ikiwa India ndio inakuja kuchukua vitu zenu, na nyinyi mnabakia na nini? Haya ndio maswali yanakuja, maana hayakuelezwa vizuri au hawakufuata utaratibu ambao unafaa ili watu wasikie na waseme ni kweli hapa ni kunafaa. Maana kulifanyika kisiri, na kuna watu wengine ambao wana tabia mbaya, wanajidai na kujigamba, eh? Nakuja na unaona hii saa yangu nilinunua milioni 12 au 10. Na sasa hiyo unaambia watu wana njaa, eh? Na watu ambao wanadhani hizo pesa ulinunua nazo ni zao. Eh? Si ndio watu wanasema?
Naam.
Hizo ni pesa zetu ulitumia kununua saa milioni 12 na vitu vingine.
Naam.
Ile picha ambao hawa washauri wake na marafiki walikuwa wakionyesha ndio inamfanya aonekane ana kasoro.
Aha. Kwa hivyo kama nimemwelewa Prof vizuri, amezungumzia hoja kadhaa kwamba washauri wale waangaliwe vizuri, suala lile la uwazi kwamba pawepo mbinu ya uwazi katika miradi na mipango mbalimbali ya serikali, na vilevile rais ajifundishe kuwa mkweli kulingana na profesa.
Yeah.
Sijui wewe unadhani rais anafaa kufanya vivyo hivyo kujikwamua, ama kuna jingine ambalo anaweza kafanya ili kuweza kujikwamua na kukwamua meli hii ambayo kidogo kulingana nanyi mnasema kwamba hamna imani kabisa na meli hii?
Ya, nilivyosema awali, rais ni kama anajichimbia shimo mwenyewe. Wale experts ama advisors, ukiangalia cabinet, kuna watu hata mtoto mdogo akisikia jina na asome historia atakwambia huyu mtu hahitajiki pahali fulani na pahali fulani. Lakini utapata hao watu ndio wenye wamezunguka rais. Na hao ndio wenye wanamuadvise, wanampea maswala mbalimbali, wanatengeneza policies. Utapata hizo policies sio za kunufaisha wananchi, bali ni za kuwanufaisha wenyewe. Na hilo ndilo swala ambalo limefanya Kenya ipo ilivyo sasa hivi. Nitakurudisha nyuma kidogo. Mnamo mwaka 1963 tulipopata uhuru, ukiangalia miaka 5, 10 baada ya hapo, kuna nchi mingi sana kama China, Malaysia, Singapore. Kenya ilikuwa na GDP per capita kubwa sana kuliko hizi nchi tatu. Nakumbuka nikisoma historia, profesa atanikosoa kidogo. Nikisoma historia kuna wakati nadhani ni 1967 ambapo was it Singapore ilikuja kuomba msaada Kenya ili waende wajiimarishe huko, na kweli Kenya ikawapea. Sasa hivi miaka ngapi? Miaka 50 baada ya hapo, jaribu kulinganisha Malaysia, Singapore, China na Kenya.
Naam.
Hizo ni nchi ambazo zilikuwa chini kwa Kenya, tukiangalia na maneno ya GDP
Per capita.
Ya per capita. So unapata kwamba kuna kitu ambacho wanafanya chenye hatufanyi. Manake ukitaka kujua kama country ina grow, unatakana uilinganishe na zile nchi ambazo walikuwa pamoja wakianza. Sasa hivi tuko chini sana. So utapata tukiendelea hivyo hata tutaanguka zaidi.
Aha. Nitakupatia dakika 2 utueleze kidogo kuhusiana na shirikisho lenu na yale mnayafanya, japo naona muda wangu tayari ushayoyoma. Moses Toili anasema kutoka Sikhendu Maini Ward amekuwa akisikiliza. Saimoa Lugiri kutoka Kawangware Massive hapa Nairobi anasema vilevile anasikiliza Kenya Leo. Asante. Bright Linda Chemobo anasema anasikiliza kutoka Landmawe Multimedia University, wapo tuned kweli kweli. Velma Sharon, asante sana. Alafu Ian Tupi Isaya, Tugi Isaya anasema tuko mbele pamoja bila shaka. Kutoka Kitale MC Dante KE anasema amekuwa akisikiliza kipindi vile vile akiwa na mamake Seli, shukran. Alafu kuna huyu anaitwa Dr. Kitichapa kutoka maeneo ya Chonyi, anasema kule Chonyi kunasikilizwa. Now gentlemen, muda wetu umeyoyoma, kwa hivyo naomba tutahitimisha pale, lakini labda nikupatie dakika 2 tueleze kidogo kuhusiana na shirikisho lenu na shughuli ambazo mnazifanya, Bwana Mboka.
Yeah, so Kenya Youth Federation ni organization ambayo Inaunganisha vijana na kuwanufaisha kupitia uongozi, tunasema leadership development. Tuko na entrepreneurship support na tuko na sustainable development. Tunataka kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inatoa watu maarufu na wale vijana wetu ambao wana ujuzi wa kufanya vitu wanazifanya hapa nchini, hawapelekwi nje. So vile nimeanza na kusema tuko na watu wengi sana, vijana wengi sana ambao sasa hivi hawana kazi. KYF iko hapa kuhakikisha wamepata kazi, watawatrain, wawasaidie kupata fedha za kuanzisha biashara mbalimbali, na pia tutaunganisha vijana, wamama na walemavu. Wote tunataka kuhakikisha kwamba tunasaidia katika ujenzi wa taifa. So tukiwa pamoja, haya yote yanawezekana. Haya yote hatuwezi fanya peke yetu. Ndio maana tunahitaji support kutoka kwa investors, private partners, serikali na kila mtu. Manake tuko na programu ambayo tuta launch mwezi wa 6. Hiyo programu ina uwezo wa kunufaisha vijana 20,000 kwa miaka 2. Na kumbuka kwamba tukinufaisha vijana 20,000, hao vijana pia hizo ni kazi, ukulima na biashara, zote zinaandika watu. So kwa hiyo programu yetu ya miaka 2 tuna uwezo wa kunufaisha vijana karibu 100,000, that is indirect and direct. Ndio maana sasa hivi unaona tunahimiza vijana wote, badala uende uhangaike huko, kuja KYF, ingia kwa website yetu kenyayouthfederation.com ama .org, zote zinafanya. Jisajili kama member, ndiposa tukianza tukiroll out the program, tukiangalia members wetu tutampata na utakuwa among the first people wenye wata benefit. So kwa sasa hivi tumeamua tufanye wenyewe. Hatutaki kutegemea serikali, maanake ukitegemea serikali utazoeka kama haujanufaika. So kujeni, wacha tukuje pamoja, tujaribu kuzungumzia haya maswala, tujaribu kusolve hizi problem ambayo youth wako nazo, ili tupate kusaidia nchi yetu kusonga mbele kuliko kutegemea serikali ambayo pia unaona iko na ugumu mwingi sana kujaribu kukuza nchi. Yeah.
Asante sana Bwana George Amboka ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la vijana nchini Kenya. Asante sana. Shukrani Profesa Macharia Munene, thank you so much for kutenga nafasi kuja kuwa nasi. Unajua wakati kama huu na midaa kama hii na ni siku kuu bwana.
Asante.
Thank you so much. Asante.
Acha niongeze tu jambo moja.
Yes.
Hata kama mambo ni magumu, watu wasipotee, wasikate tamaa. Wawe na mwelekeo na imani na mambo wauliza maswali, hasa vijana. Msiwache kuuliza maswali, muendelee kuuliza maswali. Hiyo ni njia moja ya kurekebisha nchi.
Asante sana. Shukran msikilizaji, mimi naitwa Dalmas Sakali. Kipindi kimekuwa ni kipindi cha Kenya Leo. Tukutane Alhamisi ijayo ilivyo desturi, mwendo wa saa 1 hadi saa 2:30 hivi kuzungumzia masuala mengi tu mengineyo. Nampisha Walter Kinjo kipindi cha ama kuweza kuleta habari. Upeo wa Radio Maisha unakuja mapema leo kutokana na matangazo ya mpira na kutakia wakati mwema. Shukran Martha Oundo kwa production moja safi upande ule wa pili. Shukran, asante wote ambao mmekuwa mkifuatilia vile vile live kupitia Facebook na katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunakutakia wakati mwema. Ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwa heri. Bila shaka Radio Maisha tuko mbele pamoja, na hii ni radio zaidi ya radio.